Back in Garissa, residents of the area have been urged to volunteer information that will assist security agencies fight terrorism. Garissa Township Chief Mohamed Dagane said that the sensitization of Nyumba Kumi will go a long way in restoring security, adding that he had formed intelligence gathering units to identify strange individuals in his location. Chiefs were last week put on the notice, and those who fail to monitor and report criminal activities within their localities would be held responsible for any security breach in the areas of jurisdiction. It is now 2 weeks since the massacre of the 147 people of the Garissa University College by Al-Shabaab terrorists.
Hii mhalifu anaishi kwa nyumba ile, mtu mzuri anaishi kwa hiyo nyumba. Sasa ile location yangu yote ile manyumba iko ndani yote ikihesabiwa, ile mtu ako ndani, kesho sasa kitu fulani ifanyike kwa plot ya Abdullahi, nafikiri jina yake iko kwa register. Kwa hivyo vile mimi naona hiyo nyumba kumi itasaidia kila kitu.
Wananchi hawajafahamu kwa nyumba kumi. Takana sensitization afanye na baraza mingi watu afahamu nyumba kumi ni kitu gani. Nyumba kumi. Nyumba kumi ikifahamu inaweza leta usalama zaidi, na wanaweza jua nyumbani yako ngapi na jirani yako ngapi.